Kwa vipi na kuaje mwanafamilia wa 2gether online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana Paula bado anazidi kutudhihirishia kwamba bwana yeye ameolewa. Paula bado anazidi kutudhihirishia kwamba yeye ameolewa, na anasema kwamba ameandaa sare ambayo ni kwa ajili ya harusi yake, na hiyo sare itadumu mwezi mzima. Ameandaa sare kwa ajili ya harusi yake na hiyo sare itadumu au ataiuza kwa mwezi mzima pale dukani kwake. Sasa lipi na lipi, kipi ni kipi? Paula kaolewa au hajaolewa? Mange Kimambi anasema hajaolewa, lakini mtoto anasema yeye ameolewa. Kwa sasa wacha tuone kufikia kesho kipi ambacho kitakuwa kinaendelea. Kipi ambacho kitakuwa kinaendelea. Hivi tunashindwa kuamini nani ni mkweli, kwa sababu muolewaji anasema ameolewa, wengine ambao ni wambea wa taifa wanasema Paula hajaolewa. Kupitia akaunti yake Instagram, Paula ameweza kuposti hapa tangazo hili ni tangazo by the way ambalo anasema kwamba hello babies, hello babies, hello babies. Anasema tukiwa tunafurahia ndoa yangu basi msisahau kupita pale Paula's Closet. Anasema kushop nguo. Anasema sale yetu bado inaendelea. Kwa kuwapenda na kuwajali wateja wangu, sale hii itadumu mwezi mzima. Manake kwa kuwapenda na kuwajali wateja, anasema sare ambayo ipo kwa ajili ya harusi yake ataiuza ndani ya mwezi mzima. Ndani ya mwezi mzima. Lakini pia tukumbuke Juma Lokole alisema kwenye comment kwamba bwana, after Ramadhan tukutane Mlimani City kwa ajili ya ndoa. After Ramadhan tukutane Mlimani City kwa ajili ya ndoa. Hakuna kulemba, yani mambo ni mchaka mchaka. Hakuna kulemba, mambo ni mchaka mchaka. Paula hapa kwenye caption akaja pia akaongezea kwa kusema kwamba Paula's Closet anasema kwamba jamani njoni mnunue sare za harusi. Baada ya kusema hivyo yakaja akasema kwamba do aise Paula hongera sana mwaya kwa kuweza kufunga ndoa. Yakaja akasema kwamba huyu ni Juma Lokole anasema zingatia maneno yangu please. Maana shemeji hatakiwi kununa hata siku moja. Huyu akaja akasema umemtoa wapi? Umemtoa wapi Paula huyo mwanaume? Ndoa si mchezo mama yangu. Mwingine pia akaja akasema kwamba Paula mama, kwani umebadili namba? Mbona sikupati kwenye simu? Sikupati kabisa. Na mbona hukuniambia mapema kama unaolewa? Manake hadi marafiki wa karibu inavyoonekana ni kwamba pia wamepigwa changala macho, hawaelewi ni kitu gani ambacho kinaendelea. Paula kaolewa au hajaolewa? Mambo ni mazito kwelikweli. Mambo ni mazito kwelikweli. Kila mmoja akijaribu kutafakari kwa kina anakoswa jibu kwamba ni kipi kinaendelea kwa Paula. Lakini Juma Lokole anatuhakikishia kwamba Paula kaolewa. Nyie kama hamtaki kuamini kwamba Paula kaolewa, endeleeni hivyo hivyo kutoamini, lakini Paula kashaolewa. Paula kashaolewa na ubwabwa tunakula rasmi after Ramadhan, baada ya Ramadhan, baada ya mwezi Ramadhan. Huyu hapa mwingine pia akaja akasema, madada Paula, si uliniambia nisiolewe jamani, bado mdogo, mbona wewe umenisaliti wakati wewe ni mdogo wangu? Paula akaja akaweka emoji tu ya kucheka. Huyu akaja akasema Mrs. Ali Hassan Maranda. Paula akaja akasema gauni la reception umeandaa lakini haya bwana, kwa sasa kwamba movie mpya hii au nini? Huyu akaja akasema hii movie inaitwaje? Kwa sasa kwamba kapike iftari mama, kapike iftari mama na uji. Huyu akaja akasema kwamba ni uambasada au movie. Kwa sasa kwamba tangazo la nguo full stop. Kwa sasa kwamba mashallah, tumeweza bila vita. Yakaja akasema ila Waislamu mna raha kwelikweli, unaolewa mwezi mnaachana mnarudiana tena. Yakaja akasema kitendo cha kukosa bando siku moja narudi online mara wa Paula kaolewa, hongera kipenzi kwa hatua kubwa. Huyu akaja akasema kwa hiyo Paula leo unadinywa. Jamani, watu ni wajinga hii dunia. Wanachowaza ni mapenzi tu. Mwingine pia akaja akasema hongera sana Paula, hatua kubwa umeifanya ise. Kwa saa kwamba mashallah. Mwingine akaja akasema hii movie au video, ila sawa, uko poa sana, uko moto. Kwa sababu kwamba Kajala hapo pia mimi sielewi posa ilitolewa kwa Harmonize ama kwa nani, sababu mtoto amekuwa na baba wengi hata basi. Mwingine akaja akasema kwamba sasa utulie, punguza mitandao, shule sio lazima kama haipandi. Wangapi mama ntilie, tabia nzuri, wewe elewa kinachokupeleka. Anasema pia mamako akuache, sio kila saa kuwa makalioni kwako, aache ujenge nyumba yako mwenyewe. Akidondoka ni wewe ndo wa kutoa ushauri mwingi, kwani yeye mwenyewe kaanguka kila mahali. Lakini pia acha marafiki wasiokuwa na faida, na pia watu watakushangaa, ni Paula yule kweli. Anasema Kajala, mwache mtoto akue, Mungu kakufungulia. So huu ni ushauri mbalimbali wa watu kwa sababu kwamba congratulations Paula, all the best in your marriage. Kwa sababu kwamba Paula mama, kwani umebadili namba? Mbona sasa hivi kwenye simu yako sikupati? Au mbona hukuniambia mapema kama unaolewa? Mwingine akaja akasema kwamba hakuna kitu hapo, upepo mnatafuta. Akaja akasema hiyo nyimbo itakuwa ni moto, kwa sababu kwamba umependeza sana ila tunaijua hiyo. Akaja akasema umetuachia comment aise. Kwa mara ya kwanza by the way, Paula pia ameweza kuachia comment zake watu waweze kujibu ambafai pale, kwa sababu ni mtu wa kufungia comment sana. Kwenye Instagram yake anasema toka mamake amemfungulia Instagram, alikuwa si mtu wa kufungua comment. Huyu akaja akasema maisha yanaenda kasi sana ise, kwa sababu kwamba Mabruk Paula Mwaya, ukamtunze mumeo, usinune hata kidogo kama alivyosema Anko Juma Lokole. Sasa kwamba mashallah, ikawe heri kwenu. Hongera sana dada Paula, nimekupenda bule. Sasa kwamba kwenu kuna dirisha hilo, kweli Paula. Hapa ni baadhi ya comment za watu wameweza kudondosha kwa Paula. Nyie sijui mna maoni gani hapo, weka comment yako hapo chini, sitapita nayo. Lakini kwa wewe bado hujasubscribe, subscribe sasa kwa taarifa nyingi zaidi.